Karibu, jina langu ni Suleiman Yeri. Na tuanze na taarifa kuu alasiri hii ambapo Rais William Ruto amesema serikali kuu itaendelea kutafuta rasilimali zaidi ili kufadhili serikali za kaunti. Rais ameeleza kujitolea kwake kuhakikisha operesheni katika kaunti hizo zinaendeshwa vizuri. Rais alizungumza Jumatatu katika ikulu ya Nairobi baada ya kutia saini mswada wa nyongeza za fedha kwa serikali za kaunti. Hatua hiyo inafaulisha kupatikana kwa shilingi bilioni 29 ambazo zitawezesha serikali za ugatuzi kutimiza majukumu yao. Rais Ruto amewapongeza magavana ambao wanaendelea kupanua ukusanyaji wa mapato yao ili kusaidia utoaji huduma kwa wananchi.
We know there has been an outstanding matter of some counties that did not have appropriate headquarters because they were small and they couldn't raise resources from their shareable revenue to be able to do the county headquarters. The government has now made it possible for us to complete that project because the 450 million that we have now allocated to the five counties, that money is sufficient to complete the county headquarters in the five counties. Additionally, because we are now moving into the planting season and God has been gracious to us, we have sufficient rain. There will be resources also to support our fertilizer subsidy program that is going to assist our farmers across the country. And I want to ask our farmers, as the fertilizer is made available, let us use the seeds, the fertilizer that has been made available for us to be able to grow food in our country, because it is the only way we can get rid of the shame of hunger in our nation.
Uhusiano baina ya serikali kuu na magatuzi ni kipaumbele katika